Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ndugu mtazamaji, ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Kwa siku ya leo kuna swali tumeulizwa na mwenzetu. Anauliza kwamba je, ni salama kubezi na vyakula vya nyama au mlo wa nyama katika kupunguza uzito? Je, ni salama kupunguza uzito kwa kutumia mlo wa nyama peke yake? Ndugu mtazamaji, lazima tumjibu. Nikwambie tu kwamba kupunguza uzito kwa kupitia nyama peke yake, tunasema meat diet for weight loss ama carnivore diet, imetoka neno canister, au low carb diet au high protein diet, inaweza kuwa na faida chache, lakini pia ina changamoto nyingi na athari kubwa sana kiafya. Leo tunaenda kuangalia faida ambazo utazipata endapo utabezi kwenye mlo wa nyama peke yake katika kupunguza uzito, lakini pia tunaenda kuangalia athari zake, madhara yake au changamoto ambazo zinatokana na mlo wa nyama peke yake katika kupunguza uzito, ili uweze kujua unaingia upande gani. Low carb diet ama high protein diet, hapa ni pale ambapo mtu anaamua kubase kwenye jamii za nyama peke yake katika kupunguza uzito. Na mara nyingi nyama ambazo zinatumika sana ni nyama nyekundu, yani red meat, samaki, kuku. Hapa ni pale ambapo mtu anajaribu kukwepa wanga ambayo inatokana na jamii za mimea, yani plant kingdom, ili aweze kupungua haraka. Kama unavyojua kwamba gramu moja ya wanga inazalisha calories 9 katika mwili wako, kwa hivyo inaweza ikapandisha uzito zaidi. Lakini gramu moja ya protini inazalisha kalori 4, kwa hivyo inaweza kukusaidia kupunguza uzito vizuri zaidi. Hivyo basi mtu anapobase kwenye jamii za nyama peke yake, kwa sababu nyama haina wanga, ina wanga kwa kiasi kidogo sana. Hivyo basi mtu anapobase kwenye jamii za nyama anakuwa anaingiza kiasi kidogo sana cha wanga, kitu ambacho kitamfanya apunguze uzito kwa haraka. Lakini wakati huo huo anaingiza protini kwa wingi, tena protini ambayo ni quality tunaita. Nyama inazalisha protini nzuri zaidi. Kwa hivyo basi unakuta huyu mtu anaingiza mafuta na protini ambayo inaenda kuwa chanzo cha nguvu au nishati katika mwili wake. Kama unavyojua protini the source of energy, ni kama vile carbohydrate au wanga. Kwa hivyo basi hii energy au hii nguvu inaenda kumsaidia huyu mtu, na mafuta haya anapoyaingiza atayatumia kama chanzo cha nguvu, lakini mafuta yaliyoko mwilini yanaenda kuchomwa, na hivyo mtu atapata matokeo haraka sana, yani atapunguza uzito kwa haraka zaidi. Lakini faida nyingine ni kwamba huyu mtu atapata madini, kwa mfano kuna zinki, kuna selenium, kuna vitamini B12 tunaita cobalamin, ambayo haipatikani kwenye jamii za mimea kabisa, ila inapatikana tu kwenye jamii za nyama. Lakini pia ataingiza kiasi kikubwa sana cha heme iron, yani madini chuma, na uzuri wake ni kwamba madini chuma inayopatikana kwenye jamii za nyama hufyonzwa kiurahisi kuliko madini chuma inayopatikana kwenye jamii za mimea. Hii itamsaidia huyu mtu kwa sababu anaingiza mafuta kutoka kwenye nyama. Kwa hivyo mafuta mara nyingi inaleta hisia ya kushiba pamoja na protini, hisia ya kushiba na kutoweza kula milo midogo midogo hapa katikati. Kwa hiyo atajihisi ameshiba kwa muda mrefu. Hii itamfanya apunguze uzito kwa haraka. Sasa hebu tuangalie changamoto za kutumia tu mlo wa nyama, meat diet peke yake katika kupunguza uzito. Je, unaweza ukapata changamoto zipi? Kwanza kabisa, mtu anapotumia nyama peke yake kama chanzo cha mlo kwa lengo la kupunguza uzito, basi huyu mtu anakosa virutubisho vingi sana, kwa sababu anaenda kuweka jamii za mimea pending, hatozitumia sana. Hivyo basi wengi wanakumbana na magonjwa kama kiseyeye au scurvy kwa sababu ya upungufu wa vitamini C. Nyama haina vitamini C, ni kama vile ilivyo mayai. Hivyo unapo base kwenye nyama peke yake na unakosa hii vitamini muhimu, yani ascorbic acid, ambayo inaenda kukusaidia kuweka mwili kuwa vizuri pamoja na seli zako kuimarika zaidi, basi ni rahisi kupata hata vidonda mdomoni, fizi zako hazitakuwa na nguvu, jino haitakuwa na nguvu na kinga haitakuwa imara kwa sababu umekosa vitamini C. Kwa hiyo vitamini C ni vitamini muhimu sana ambayo inatakiwa usikose. Lakini athari namba 2 ambayo ni mbaya zaidi, mtu anapobase kwenye mlo wa nyama peke yake anakosa fiber, yani kambalishe, nyuzi nyuzi, kamba kamba ambazo Zinaenda kukusaidia au zinaenda kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri. Jamii za nyama zote hazina kambalishi, yani animals kingdom, yani falme ya wanyama hamna kambalishi, ni kwa kiasi kidogo sana. Mfano nyama ya ng'ombe ina 1% hadi 2% tu ya kambalishi. Kwa hivyo kama utabase kwenye nyama kama diet yako, ni vizuri kwanza ukashauriana na mtaalamu au mwalimu wako wa lishe, ajue kwanza afya yako, ajue una magonjwa yako, ajue historical background yako, ndipo akuruhusu. La sivyo utajikuta una matatizo, sio kwa wakati huo, lakini kwa baadaye unaweza ukapata magonjwa ambayo ni hatari zaidi. Tunaenda kuangalia kambalishe itakufanya upate choo vizuri, choo kikubwa. Mara nyingi mtu ukibase na nyama peke yake, choo kikubwa inaweza kuwa ni taabu sana. Uwezo ukapata choo kikubwa vizuri kwa sababu unakula tu jamii za nyama peke yake. Mwisho wa siku unapata bawasiri. Hii usipokuwa makini itakupelekea hata kufanyia operation. Lakini pia gesi mara kwa mara, bloating, tumbo kujaa mara kwa mara. Lakini madhara mengine ambayo unaweza ukapata ni pamoja na magonjwa ya moyo, kama heart attacks, cholesterol kuzidi. Kwa sababu gani? Usipokuwa makini, ndio maana nasema kwamba ni vizuri ukashauriana na mtaalamu wa lishe kwanza, akujue vizuri kabla hajakupa hiyo program, kwa sababu endapo utatumia nyama sana na asipokuambia namna ya kuandaa hiyo nyama na ule mara ngapi kwa siku, unaweza ukajikuta badala ya kupunguza uzito unazidisha uzito, kwa sababu unaenda kuingiza kiwango kikubwa sana cha mafuta aina ya saturated fat, yani mafuta ambayo katika hali ya mgando ambayo ni hatari kwa moyo. Kwa hivyo utajikuta kwamba moyo inapokea mafuta ambayo ni hatari zaidi, na unaweza ukapata magonjwa ya moyo. Kwa hivyo unaweza ukaanza kuhisi dalili, kwa mfano kuhema kwa shida, kushindwa kutembea vizuri, mapigo ya moyo kwenda kasi, kuchoka sana. Hizi ni dalili ambazo unaweza ukaziona kwa sababu utakuwa unaingiza mafuta ya wanyama kupita kiasi katika mwili wako. Na ni vizuri kuangalia hili. Unapoingiza kiasi kikubwa sana cha protini ya nyama, basi ujue kabisa kwamba unaenda kushusha kiwango cha calcium au madini chokaa katika mwili wako. Hivyo basi unaenda kukaribisha magonjwa mengi, mfano magonjwa ya mifupa. Mifupa inaweza ikaleta shida sana, wanapata maumivu makali. Lakini pia katika uwanja wa mtu ambaye anapunguza uzito kwa kutumia nyama, uwanja wake ni mdogo sana, ana alternative, mbadala ni kidogo sana kuliko mtu ambaye anapunguza uzito kwa kupitia jamii za mimea. Uwanja wake ni mkubwa sana, alternative ni kubwa sana, yaani anaweza kagusa hiki, ikimletea shida anahama anakuja huku, kuliko mtu ambaye anabase sana kwenye nyama. Kwa hivyo ni vizuri ukachagua, ukaangalia, ukafanya maamuzi sahihi kabla ya kuanza kufanya diet yako, uelekee wapi. Athari zingine zinatokana na dawa ambazo hupewa hawa wanyama. Siku hizi wanyama wanachomwa sindano, lazima achomwe sindano. Kwa hiyo linazingatiwa sana. Kwa hivyo kama utanunua tu nyama, unanunua tu nyama bila kupata elimu au kuchagua nyama ya kununua na namna ya kuiandaa, hii inaweza ikakuletea matatizo makubwa. Sio tu kununua nyama, kuku, nyama nyekundu, we unaenda buchani unachukua ili mradi tu punguza uzito. I say, unaweza ukapata matokeo ya haraka katika kupunguza uzito, lakini matokeo yake baadaye ni hatari kubwa. Kwa hivyo nashauri, kabla ya kuanza kupunguza uzito, ni vizuri ukakaa chini ukapata elimu ya pande zote mbili, upande wa mimea na upande wa nyama, ukajua faida zake na hasara zake, faida zake na hasara zake, ili utakapoanza usije ukapata changamoto ndogo ndogo. Na pia wataalamu wanaotoa ushauri ni vizuri wakafuatilia afya za wagonjwa wao, ili ajue kwamba huyu anahitaji kiasi gani cha iron inayotokana na nyama kwa kiasi gani. Na je, ana desturi ya constipation, yani kukosa choo huko nyuma? Je, ana desturi ya bawasiri? Badala ya kutoa elimu kwa pamoja bila kujua kila mmoja desturi yake au historia yake, hii inaweza kuwa ni hatari kwa baadhi ya wagonjwa wengi. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.